Mpira wako wa kuivi wa kubebwa.
Wewe mpira wako wa mdomo.
Arajiga, Arajiga. Huyo yaani huyo ukimwona Arajiga kati.
Cheza hapa.
Ukimwona Kayoko, ukimwona Kayoko Arajiga kwa mkono wote Yanga.
Inaitwa passion. Passion.
Ah, yani umesikia? Wewe mwambie hivi.
Mimi nakwambia ukimwona Arajiga, ukimwona Kayoko
Mwambie wewe umesikia? Mwambie hivi. Wewe Daudi.
Yaani nyewe njoeni hata
Daudi.
hao
nyewe njoeni hata
Daudi.
ndio zao
sita.
Mwambie hivi, wewe unasikia?
wanatukuta nje ya uwanja, wanatutia makosa.
Huyo injinia mwenyewe kama huyo kocha wao anafaa zaidi kama injinia kenda kumfuata Nabi tayari umeona.
Na nakwambia hivi huyu kocha amalizi.
Ina maana gani sasa? Huyo injinia kila kuongea Nabi nini?
Amalizi mechi tano. Amalizi mechi tano.
Hamna kocha mule nakwambia, hamna masiala, yani hamna kocha mule.
Yanga alikuwa uwanjani dhidi ya Pamba Jiji na akaweza kuondoka na ushindi wa magoli 3, lakini mashabiki wanaonekana ni kama hawalizishwi na kile ambacho kocha Romain Folz anakifanya uwanjani. Lakini leo pia Simba atakuwa uwanjani akicheza dhidi ya Fountain Gate. Mashabiki wanazungumza vipi? Tukianza kwa upande wa Yanga. Bana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Bana, Yanga jana uliwaona eh?
Ndio, niliwaona vizuri.
Ikoje Yanga?
Yanga iko vizuri tu. Yanga iko vizuri, wameperform vizuri, wamecheza vizuri. Mchezo ulikuwa mzuri. Japokuwa maingizo mapya kipindi cha kwanza tuliona wachezaji wengi wageni. Naona na kocha ni mzuri kwa sababu kipindi cha pili ina maana baada ya kuwa matokeo yale hakuridhisha sana, yani kwamba walio wengi washabiki wengi tumezoea kuona kwamba kipindi cha kwanza tunaongoza goli 2, 3. Unaona? Kwa hiyo kipindi cha pili baadhi ya wachezaji wakapumzishwa, wakaingia wachezaji wale tuliowazoea kuwaona kazi wanafanya kazi. Matokeo ndio kama yale goli 3 safi tu yani.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi umeridhishwa na performance ya kikosi cha Yanga?
Sana sio kidogo, najua kabisa tena mbele tutakuwa wazuri zaidi ya hapa. Najua kabisa mbele Yanga itakuwa ni moto wa kuotelea mbali.
Kwa hiyo kwa kocha una kipengele.
Sina kipengele, kocha mzuri sana.
Kwa hao ambao wanasema kocha ni kama bado haifanyi Yanga icheze kama Yanga ambao wanaijua, wanakwama wapi?
Hao sijajua kwa na mimi nahisi kwamba sio wana Yanga. Unaona hao sio wana Yanga hao, kwa sababu kocha bado mgeni.
Sio wana Yanga tena.
Mechi kama ni mechi labda ni mechi kama mechi hizi unaiona kama mimi kwa mimi hapa ni mechi ya pili ya tatu namuona. Umeelewa? Bado tuna perform vizuri. Hakuna sehemu kwamba tumeona akakwama. Kocha ni mzuri. Anatengeneza ile timu, anaamua anatengeneza. Kwa hiyo sisi hatuna kusema kwamba tumuone kocha, sababu muda mfupi sana kumwambia kwamba kocha hafai, sijui kocha timu haichezi vizuri. Au unaona mimi siwezi kama wao wana Yanga. Mwana Yanga halisi anayeelewa undani wa timu yake, mimi naona kwamba kocha yuko vizuri tu.
Tuzungumzie kwa maingizo mapya ambayo yameingia msimu huu. Ni wachezaji gani ambao kwa msimu huu kwa namna ambavyo umewatazama wanasema kwamba huyu mchezaji yuko vizuri, lakini pia huyu mchezaji ataenda kuisaidia Yanga?
Wachezaji mimi niwaona pale wako wengi tu wazuri pale, kama watatu wanne hivi wako vizuri tu. Yule Mama Dudu, yule Mohamed Doumbia acheza vizuri tu sana, hata nani yule Celestine Ekwa yuko vizuri tu. Basi ana vitu labda kuna vitu vichache tu vya kumrekebisha kwa mechi zijazo mbele. Mwalimu najua hilo analiona na atamweka vizuri, atamtengeneza. Atakuwa mzuri tu, bado mzuri sana.
Bana, leo Simba watani zenu pia wanaingia uwanjani. Nyie mechi ya kwanza ya ligi mmeweza kuondoka na ushindi. Leo Simba pia yuko uwanjani dhidi ya Fountain Gate. Unawaambia nini Simba?
Simba mimi nawatakia kila la heri. Kila mtu ashinde mechi zake, kama tulivyoshinda kwetu tumeshashinda, si ndio tunaanza hivyo. Tayari tumeshachukua pointi 3. Kwa wao wajitahidi wapambane, japokuwa wana mwalimu Suleiman Atola, mwalimu msaidizi Suleiman Atola, ajitahidi tu wapate ushindi, basi tutajua mbele huko kila mtu ashinde mechi zake.
Mzee, ni kama umeongea kinyonge sana, yaani kama una wasiwasi hivi.
Sina wasiwasi. Nilikuwa na wasiwasi labda timu yangu ingecheza vibaya au ingeperform ovyo ovyo na nini, ingekuwa labda hivyo. Lakini sina wasiwasi juu ya hiyo. Mimi najiamini asilimia 100% kwamba timu yangu ni nzuri, tutakutana mbele ya safari huko.
Naona kama nimeitaja Simba hapa ukaanza kuitakia heri kwa wasiwasi sana.
Hapana, kwa sababu sio kusema kwamba hawa na mimi naomba tu wafungwe, sio wafanyeje, sio kusema hivyo, kwa sababu wao pia ni wananchi, ni wenye nchi, sio wanajiita sisi wananchi. Mimi nawatakia heri, tukutane mbele huko, tutajuana sisi na wao tutakutana mbele huko.
Mechi ijayo ambao walisingizia ngao ya jamii kwamba oh pasi kafanya nini, hayo ni nani, lakini tutajua mbele huko, tutajua na mbele zaidi nani kwenye mechi yetu ya ligi.
Sawa bana, tukija kwako hapa bana, mambo vipi?
Kama kaa ipo good kabisa.
Uko poa? Naona umekula uzi hapa.
Kabisa.
Lakini wa msimu huu sijaona vipi?
Msimu wangu bado sijavuta
Kwa nini sasa mzee wangu? Wewe si shabiki wa Yanga?
kabisa.
Kwa nini usichukue uzi sasa?
Nataka nipo kwenye mfumo wa kwenda kuchukua mwingine mpya.
Unajipanga panga.
Yeah.
Sawa, tuizungumzie Yanga. Yanga jana imecheza, umeitazama. Umeona nini?
Kwa kikosi cha kwanza sijafurahisha nacho, ila kwa mfumo anaoenda nao kocha ule, kwa sisi mashabiki yani kama hatujalizika
Na unavyoongea ni kama pia unaonekana ni mnyonge sana.
yani kabisa. Yani kwa magoli yale sisi hatujalizika, hatujazoea kufunga magoli kama yale.
Yanga mlikuwa mnataka nini sasa kama mjalizika na magoli matatu?
Sisi tunataka mpira ambao ule tuliouzoea siku zote unaochezwa. Yeah.
Mpira wenu ambao mmeuzoea ni upi?
Kama ule aliokuwa nao Gamondi. Yeah. Nataka tuone ule mpira wa kasi. Kuna ule mpira wa kupoa poa, sisi hatujaupenda ule mpira wa jana wa kupoteza pasi ovyo. Kipindi cha pili tumeona mpira umechezwa vizuri na matokeo tumeyaona. Ila kwa kipindi cha kwanza mfumo umekaa vibaya.
Kwa hiyo ombi lako kwa kocha ni lipi sasa baada ya kuishuhudia Yanga namna ambavyo inacheza, wewe binafsi kama shabiki unamwambia nini sasa kocha?
Kwa mimi hapa naomba yani atumie mfumo wa kikosi kile cha pili alichotuingizia ili tupate matokeo mazuri.
Sawa. Umemsikia shabiki wa Simba hapa anasema kwamba kocha wenu Christmas atoboi.
Sasa mwenyewe aongelee timu yake kwanza. Amekuahidi soda, amesema akifunga leo kesho uje unywe soda. Anajua kwamba atashinda, maana timu ambayo anaenda kucheza nayo leo, timu si ina wachezaji 8. Ile timu haijasajili, ina wachezaji 8. Kwa hiyo anakuahidi soda, anajua kwamba leo anajipigia tu. Wewe muulize mwenyewe.
Kwa hiyo soda ni kwa sababu anajua kabisa Fountain Gate.
Anajua anajipigia. Alafu sijui kwa nini, yaani kila ligi ikianza wao wanaanzishwa kucheza na Fountain ambayo haijasajili. Yaani msimu uliopita Fountain ilicheza sijui na wachezaji 7. Hiyo ikaisha. Wakaja kurudiana mara ya pili wakajifunga, yani goli ambalo lilifungwa na Chasambi wakatoka 1-1. Hawakupata matokeo pale. Yaani ndio kicho kuwaferisha na wasichukue ubingwa. Lakini tena msimu huu tunashangaa tena wanapanga na Fountain hao hao ambao hawajasajili. Alafu baada ya kucheza nao wakipiga magoli yao 5, utasikia Fountain kesho kutwa wamefanyeje? Wamesajili. Sasa tumuulize huyu hapa. Amekuahidi soda kwa sababu ya hilo hilo, kwa sababu anajua leo anajipigia au ikoje?
Bwana, umesikia swali?
Nimesikia. Mimi naamini kwamba sio kama Fountain peke yake. Yaani atakaye kaa mbele sasa hivi yeyote, mimi namtoboa tu.
Atakeka?
Mbele yangu sasa hivi natoboa, sio Fountain peke yake.
Yaani Azam wengine wote Mbeya City.
Yeyote mimi natoboa yeyote kwa sababu nimesajili na uhakika na timu yangu nimesajili. Kwa hiyo nitajipigia tu.
Unasikia hiyo mzee wangu?
Aya, muulize ngao nilikaa nyuma nilikaa mbele.
Ngao ulikaa nyuma, ulikaa mbele?
Anasema atakayetokea mbele.
Yaani ukiongea kuhusu habari ya ngao, ngao haipo mbele. Umeona? Ngao ishakuwa nyuma tayari. Kwa hiyo ukiongea kuhusu habari ya ngao, ngao inakuwa kesho.
Kwa hiyo ulikaa nyuma.
Asinijitokeza mbele.
Ngao imetokea jana. Uniambia habari kwamba ya kesho, wapi na wapi hiyo? Umeona? Sisi tunaongea kuhusu kumbukumbu ya wapi, umeona?
Anajaribu kuvuta kumbukumbu.
Kumbukumbu ya wapi? Avute mambo ya kesho na haya ya leo, umeona? Sisi tunaongelea ya leo, tunaongelea ya nyuma huko.
We unachozungumzia ni kuanzia leo na kuendelea.
Kuanzia leo ya kuendelea. Mimi siongelea ya nyuma, ya nyuma ishapita huko, umeona?
Ya nyuma isha?
Yameshapita, tuwafuatilie. Yaani anayefuatilia ya nyuma ni mtu mdogo.
Umesikia mzee wangu, ya nyuma ishapita, anazungumzia leo kwenda mbele.
Hawa tushawazoea maneno yao. Kila siku maneno ndo yale yale, yani hawana jipya. Yaani ndo maneno yale yale kwamba si anatokea mbele tunajipigia. Ndo nimemuuliza tena. Hata nikitokea leo ananipiga?
Bwana, akitokea leo unampiga?
Hata ikitokea sasa hivi, mimi nampiga.
Yaani hata Yanga aje uwanjani.
Yaani napiga. Ila sasa umeona ninachokwambia, umeona? Yaani kwamba mimi nikisema kwamba nampiga au ninaweza kumpiga vizuri zaidi, umeona? Lakini kwamba yani wakishikia, marefa akishikia ndio inakuwa shida kwangu mimi.
Marefu akishika kivipi?
Marefa akishikia yani unakuta magoli mengine sio zaidi, umeona? Goli sio goli rasmi, goli la offside kabisa, umeona? Kama goli la juzi, umeona, la Ngawe sana, umeona? Kwa hiyo angefunga nani Nzengeli.
Basi ingekuwa tungekubali si goli tungefurahi tumeona. Lakini kufunga nani yule? Kufunga Pacome ndio imekuwa shida kidogo umeona. Lakini goli ni offside lenyewe kabisa lile. Jifikirie vule taswira kama ingekuwa imetokea kwa Simba vile umeona. Ingekuweje? Simba ingekuwa offside umeona.
Kwenye marefa
Na jana vile nimeona jana Pamba na Yanga alikuwa anacheza jana, nimekubali jana umeona. Pamba kapata nafasi ya kwenda kupiga goli umeona, ikaonyesha offside umeona. Ile shida nao marefa anawabeba nao zaidi. Marefa nao wajifunze umeona.
kwa marefa wanawabeba Yanga wawabebi nyie.
Sana wanambeba Yanga sana, sio masiala.
Lakini na nyie mmefaidika na hayo makosa ya marefa.
Yaani kwamba mimi naweza kusema Yanga anambeba Yanga, si yani refa anambeba sana Yanga, sio masiala si. Yaani akijirekebisha Yanga watakuwa hawana mpira wote, sio masiala nakwambia.
Kwa akitokea leo unampiga.
Mimi nampiga.
Jeuri inatoka.
Yaani jeuri inatoka kwangu mimi nakwambia nimesajili nampiga, hata kitokea sasa hivi nampiga. Mimi nakwambia live.
Na bwana umesikia mzee wangu?
Umemsikia alichokisema? Kitu cha kwanza, hawa wachezaji wao, yani wachezaji wa Simba wanamkubali Max.
Ndio.
Ulimsikia Chasambi alichokisemaga kwamba anamkubali Max. Na huyu mwenzangu sasa leo mara ya pili namsikia eti angelifungwa na goli na Max. Yaani wao kufungwa na Max wanafurahia. Yaani Max hachoki kuwafunga. Kwa hiyo sasa mechi ijayo tutamwambia Pacome asifuke. Aendelee kufunga Max yule yule, kwa sababu Max mwenyewe sijui mara ya tatu si mara ya ngapi, kidogo siku ile anapiga hat-trick. Tulikuja kwenye ngao tutobo. Sasa huyu mimi namwambia kitu hiki kimoja. Hawa makocha wa kuwazima azima aachane nao, atafute kocha au amwamini Matola.
Kwani wewe una mashaka na Hemedi Morocco?
Yule jamaa, si unaona timu yetu ya taifa? Yaani wachezaji anaungaunga, hajui kufanya sabu yule mzee. Sasa mimi nawaambia waendelee kukaa, wanajifanya eti wa muda, lakini nahisi watakuja kumfukuza ile, sijui haitofika ule muda ambao wanaotaka, watakuja kumfukuza yule kocha. Watoto wazuri humu ndani tuna vijana wazuri wanajua kucheza mpira. Sasa mimi namsubiria huyu jamaa. Huyu yule mzee hata sabu hajui. Eti amekuja kushika kwa muda. Mimi namwambia atafute kocha au amwamini Matola. Muda huu Mgunda kawakataa kwa sababu anajua Namungo inafanya vizuri. Sasa aendelee hivyo hivyo. Sisi tutakuwa tunakuja tunajibondea. Tunakuja tunajibondea na huyo Max anayemkubali tunajibondea. Alafu nashangaa anamzungumzia eti kocha wetu afiki Christmas. Tulikuwa tunazungumza wote hapa. Huyu kocha wetu tumemsajili kocha wao akiwa ashamaliza msimu hapa. Alafu kitu kingine mimi nashangaa watu wanaosema kocha sio mzuri. Kocha amewakuta wale wachezaji wengine amesajiliwa. Wachezaji wengine walikuwa wanacheza wako chani. Hakuwapata. Kwa hiyo saizi kocha ndo anatengeneza kikosi cha kwanza, sio kwamba kocha saizi ana kikosi cha kwanza, ndo anatengeneza kikosi. Kwa hiyo mambo ya si kocha afiki Christmas, amzungumzie Morocco, sio kocha wetu.
Lakini pengine inawezekana kocha ana mbinu nzuri na matamanio mazuri sana na Yanga Afrika. Labda kuna wachezaji ambao wanakwamisha kile ambacho wanataka kukionyesha kwa mashabiki.
Hapana, wachezaji hawakwamishi. Wachezaji saizi ndo wako wanaelewana. Wewe si unamuona Pacome? Wewe si jana ulimuona Dumbi kazi anayoifanya pale katikati? Kwa hiyo wachezaji sisi tunao, wasimzungumzie kocha wala wasijifunike nanili kwenye timu yetu, na wao wazungumzie timu yao.
Kwa hiyo Yanga wachezaji hawana shida, kocha ana shida, ni swala la muda.
Tuwasubiri kwanza tu, kocha tumpe muda. Tumpe muda afikishe kama nusu msimu, tuone kwamba hapa ndo kocha tutamtathmini kwamba ana mwelekeo wake uko hivi. Wewe si uliona kipindi cha pili? Wao mwenyewe ameongea kwamba kipindi cha pili ndo tuliona mpira mzuri. Lakini kocha sijui kafanyaje. Kocha huyo huyo ndo amemfunga kwa mfumo wake mbovu ambaye hawamwamini. Lakini huyo huyo ndo kamfunga. Sasa sisi tuna kombe. Wao hawana kitu chochote. Kwa hiyo wasianze kumzungumzia kocha wetu, waanze kumzungumzia kocha wao.
Bana we. Asanteni sana wana. Bana, hao ni mashabiki wa Simba na Yanga wakizungumzia kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Pamba Jiji, lakini pia tumegusia kuhusiana na mchezo wa leo Simba dhidi ya Fountain Gate ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.